Hakuna mtu anakuvuruga na kuomba, don't be there, let it not go down in the books za hii dunia na kule mbinguni that you watched your deputy president being intimidated and harassed in your presence under your watch, because one day naomba hata utatamani mtoto wako akuwe rais ama mtu mwingine akuwe rais ambaye anakuhusu. That must be condemned with the strongest terms possible. It is becoming just ordinary and casual. The deputy president, wherever he goes for meetings, his cars are stoned, he is attacked, tear gas canisters are thrown at him, and the government just sits and does nothing. I'm waiting for my friend Kibicho and Matiang'i to address the issues of yesterday at Embakasi. Kama sio hivyo, kama Ruto akipigwa na wafuasi wake ni sawa, basi ni kumaanisha hata wale wanalindwa na wale wako kisawa kulingana na hii serikali tuko nao, hata wao siku ile watakuja Nanyuki, watakuja wapigwe, basi na ikuwe sawa. Because impunity is cultivated from the top. The president must address the issues of hooliganism, violence, and the culture of stone throwing and heckling, booing and intimidating leaders, because it's ungodly and it's against the spirit of the constitution. Ati leo mchungaji mmoja akifanya crusade, jirani yake anatupa vijana wa mheko na watupe mawe ndio injili isiendelee. Raila alikuja Mlima Kenya. He was here in Nanyuki. Vijana wangu wa majengo hakuna mtu alimuguza. Malikie Nanyuki mzima hatukumuuliza. Mbona Ruto akuje Nanyuki akuje apigwe na mawe? Mbona deputy president mikutano yake ndio anaenda kupigwa? Na akipigwa kunawekwa polisi watano hapo wa PR na story inaisha. The Ministry of Interior will not comment. They are just okay. They say it's politics, it's competition. Shetani ashindwe. We the women of Kenya, we and our children, our old parents, persons living with disability, we do not want this government to make us feel insecure that we cannot attend political rallies or we are not allowed to affiliate with certain leader because we fear being killed or being attacked in those political meetings or even in social gatherings.